Okay. Baada of course mimi nikiwa kuanzia O level nilikuwa ni mwanafunzi ambaye kwanza sikai darasani. Kitu cha kwanza nilikuwa sikai kabisa darasani. Nilikuwa nakaa kwa matukio ila sikuwahi kufeli. Alafu nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kusikiza watu wanaoimba sana sana wanaofanya rap. Kwa kuna time nilikuwa naandika na mimi. Umeona? Kwa hiyo ile ikanifanya nilipomaliza form 4, babangu mimi alikuwa ananifundisha biashara bado, yani kuanzia shule ya msingi. Kwa hiyo nilipofika form 4 nikaenda hadi studio nikalipiwa. Kuna jamaa mmoja hivi alitajiri alijitolea akatulipia, tulikuwa vijana watatu wanne, tukaingia studio tukarekodi. Kwa hiyo pale nikaanza kujiona, baada ya kwamba na nimeenda tena na advance ikafeli, nikaanza kujiona okay, kwa hiyo naweza nikaanza nikaingia kwenye muziki. Lakini pale naona ninavyoona naingia kwenye muziki, lakini bado naona sina kipato cha kufanyaje niweze kufanya muziki. Sasa maneno yanakatisha sana tamaa. Nilikuwa napewa ile kwamba mwanangu muziki mgumu, unatakiwa umlipe producer urekodi, ukitoka kurekodi kwa producer unatakiwa uwalipe watu redioni wapige nyimbo yako ndio uanze kupata mavumba ukiitwa kwenye show. Nikijiangalia mimi maokoto sina. Kwa hiyo ikawa inanikata sana, ikawa inanipa mawazo nifanye nini. Nikawa nimeingia kwenye bodaboda napambana kwamba nitimize ndoto yangu ya kuwa rapper. Sio, unaelewa? Lakini ikawa inagoma, nikaenda nakumbuka nishawahi kuwa mwandaaji wa show. Umeona, tulikula hasara kubwa sana na Mwanza tuliandaa show, tulikuwa na mwanangu sasa hivi ni daktari. Tulikula hasara ile wasanii tuliowaleta pale. Nakumbuka tunakuja kupiga bajeti bado hatujawalipa, tumebakiza 18,000 mfukoni baada ya kutoa mapato na matumizi. Kwa hiyo ile nikakutana na wasanii walikuwa wanafanya Mwanza, wanaanzisha group. Tena lile group lilisababishwa na Chama cha Mapinduzi. Walikuwa wanaelekea uchaguzi. Kwa hiyo wakawa wanahimiza vijana tu na vitu vya kufanya. Umeona? Kwa hiyo ile wakawa wameanzisha group, mimi nikapewa uongozi kwenye ile group kuwa katibu wa ile group. Ila sasa mimi nikawa sitaki kufanya maigizo. Kuna jamaa mmoja anaitwa Kiberenge ndo akanambia, unajua huwezi kushuti bila, yani huwezi kukaa mbele ya kamera kama hujui kuigiza, hata kama unaimba lazima ujifunze. Kwa pale ndo nikaingia. Nikaanza pale. Sasa nilivyoanza ndo nikaanza kuwa nafanya watu, kila nikijaribu watu wanacheka. Ila mimi sijioni kama mchekeshaji muda huo. Nikapata nani moja, nafasi moja ya kwenda kwenye media moja hivi na TV inaitwa Barmedas, iko Mwanza pale. Sasa ile nilivyoenda pale walikuwa na audition ya stand up comedy, ndio nikaanzia pale. Kwa hiyo nikirudi kwenye kundi langu ile la mazoezi nikahesabika kama comedian wa kwenye kundi. Nikienda kule Barmedas napokelewa kwamba na kitu. Kwa hiyo mawazo yangu yakaanza kuhama, nikaanza kuingia kwenye comedy. Kwa hiyo movement yangu ya kwenye comedy ikaanzia hapo hapo mpaka leo nilipofika hapo. Yeah. Yote mzee. Yote.
Kimoja unaambia sasa tembea na kimoja.
Takudanganya. Yaani mimi labda vitu ambavyo watu hawajui. Uchambuzi wa mchongo huwa ni kitu nakipenda sana. Kwa nini? Kwa sababu ni vitu ambavyo viko current. Issue current. Ndio sababu naipenda sana kwamba tukio pap nalifanyia pap, na mara nyingi tunafanya freestyle. Sawa. Lakini unapokuja kwenye clip hizi zingine za comedy, mimi hizo huwa zinaniamsha kichwa sana, kwa sababu kuna time natumia muda mwingi kufikiria kitu kipi kilicho bora na pangua hapa nitakiwa nielimishe. So kila siku ni lazima jamii niichekeshe tu. Kwa hiyo ukiniambia nichukue kimoja, nitasema mimi nachukua vyote, kwa sababu huku mimi naelimisha kwenye mpira tu, uchambuzi wa mchongo. Lakini napokuja huku huku naelimisha jamii zote. Kwa hiyo lazima nichukue vyote. Tashishi kweli kweli. Ilikuja tu.
Ilikuja tu from nowhere.
Yani from nowhere ilikuja, na tulikuwa tunachambua. Sio tunachambua kawaida tu, sio ukiuliza swali nasema hivi. Kwa hiyo sasa hiyo tu ilikuja. Unajua kuna vitu vinakujaga automatic. Ilikuja nilivyoipiga watu wakacheka. Pale hatujamaliza kufanya kipindi watu wakacheka. Unacheka nini? Wakasema wewe hiyo kitu kali. Kaambia nyewe mieyusho. Hamna ifanye mwanetu. Kwa tukarudia tena nikauza swali nikafanya vile vile ikaendelea kufanya. Ndio ikaanza sasa kupokelewa. Kwa hiyo siwezi kusema eti kwamba wewe mwanangu nilikaa nkabuni. Vitu vingi sana vyangu vinavyoondoka mtandaoni vinakujaga ghafla. Yaani nikiwa site na shoot, yani pale pale nikakiunganishia ndio kinakuja. Mimi sina process.
Yaani mwenye process ni Mungu tu. Mimi kama mimi binadamu siwezi kuwa na process. As long as wewe umeamini unaweza, wewe ukija kama unaweza kufanya tutafanya. Yeah. Sina mlolongo kwa sababu mimi mwenyewe nilisaidiwa. Hata kama una kipaji mpaka kinamwagikia, kama watu wa kukusapoti hawapo, maana yake itakuwa ngumu sana. Kwa kama mimi nilisapotiwa, maana yake na mimi hata hapa nilipo nina namna ya kuwasapoti watu, hata kwa kuwapost tu kwenye page yangu inatosha kabisa kuwasapoti, au kushuti nao inatosha sana. Yeah.